Hii ni ripoti ya Global TV kutoka mkoani Manyara. Ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakusanyia kila siku kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na leo na ripoti taarifa hii nikiwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mara baada ya jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani kuona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kupeleka elimu ya usalama barabarani katika dini ama katika makanisa. Basi leo hii zoezi hilo limeanza rasmi katika kuwafikia waumini pamoja na viongozi mbalimbali wa kidini katika eneo hili wilaya ya Hanang', ili kusudi kukabiliana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara ambazo zinapelekea Watanzania wengi kupoteza maisha yao. Na hapa hebu tusikilize kwa kina elimu hii ambayo leo wameamua kuileta hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Hii ni Global TV.
Mamilioni, maelfu, mamia ya Watanzania wanakufa kwa ajili ya ajali za barabarani. Tukasema sisi jeshi la polisi kazi yetu ni kulinda raia na mali zao, lakini watu wanaangamia, bado watu wanakufa, bado watu wanapuuza ishara na alama ya usalama barabarani. Tukasema peke yetu hatuwezi, tuje kwa ninyi makamanda, ninyi jeshi kubwa, ninyi waumini, ninyi wachungaji, ninyi mkatangaze habari njema kule vijijini, mkawaambie sio kila siku taarifa zinatokea, jamani, ajali imetokea. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatoa salamu za pole. Ifike sehemu naye huwa inamuuma. Imefika sasa wachungaji, kesho msiba fulani amefariki, nini ajali? Mchungaji anaenda kwenye mazishi. Kesho kutwa fulani amefariki, nini ajali? Mchungaji anaenda kwenye mazishi na wazee wa makanisa wanaenda. Je, hatuwezi kukaa pamoja tukaongea tukaelimishana kwamba hizi ajali za barabarani nyingi tunasababisha sisi wenyewe, afu ifike mahali tuseme kwamba Mungu amefanyaje? Ameamua ajali itokee. Hapana. Mimi nadhani asilimia, kwa mfano uchakavu wa barabara ni asilimia ndogo sana. Ubovu wa vyombo ni asilimia ndogo sana. Chanzo kikubwa cha ajali tunasababisha sisi wenyewe. Naombeni nitoe rai yangu kwa viongozi wa dini wa madhehebu yote, Wakristo na Waislamu, kila siku ya ibada, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, ni vema tukatoa elimu ya usalama barabarani kwa waumini wetu, ili sisi kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Tunapiga doria za mwili, lakini doria za kiroho tunawaachia viongozi wa dini.
Mara baada ya kuwasikiliza jeshi la polisi ambao wametoa elimu kwa kina juu ya masuala ya usalama barabarani, hapa tunapata fursa ya kuwasikiliza baadhi ya waumini ambao walieleza changamoto yao kubwa ama kero ambazo wanazipata katika wakati wa matumizi ya barabara, hali ambayo inapelekea basi ajali zinatokea mara kwa mara. Tuwasikilize hapa baadhi ya waumini walipopata wasaa kuchangia maoni juu ya elimu ambayo imekuwa ikitolewa na hawa ndugu zetu wa usalama barabarani.
Kwa hiyo hiki mnachokieleza kanisa letu linatambua vizuri. Na ndio maana hao watoto katika mitaala walionayo inagusa usalama, na sio hao, na watoto wengine pia tunao kundi jingine, mitaala yao pia inazungumzia usalama.
Amina.
Na ndio maana walipowaona wamesema kwamba ni sehemu sahihi practically mnaweza mkaeleza vizuri. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya hawa watumishi wa Bwana?
Amina.
Ninyi ni watumishi wa Bwana, na tangia leo nawaita ninyi ni wainjilisti. Karibuni sana.
Amina.
Ya tuna mwongozo au fundisho katika ya idara ya watoto ambayo tunafundisha haya mambo ya barabarani. Wahanga wakubwa sasa hivi imegeuka si watu wazima sana, bali ni watoto. Shule za sasa hivi sio zile za zamani, wanavuka lami na barabara mahali kokote na vichocholoni, na usafiri wa moto haulengi lami tu, hata mahali ambapo inakubalika kupita kama bodaboda imepita. Kwa hiyo tumekutana na ajali nyingi kwa watoto wadogo. Sasa ninakuomba Utaenda kuangalia wewe na ofisi yako kati ya kesho na kesho kutwa. Tuna kambi la watoto limo ndani ya kanisa humo, ili nalo angalau mje mpate hata dakika kadhaa kwa ajili ya kuwapatia elimu hii.
Kwa majina yangu naitwa Neema Bei Pareso, nimezaliwa Filuku, kata ya Nangwa. Nazungumza kuhusu changamoto ya barabarani. Hawa vijana wetu wanapakizana, kwa mfano kijana wa kike na kijana wa kiume, bado mawazo yake iko kwa huyu kijana mwenzake aliyompakia, hajaangalia, amesahau kwamba bado yuko barabarani. Wanaendeshana, mawazo yao imetoka kwenye safari imeenda sehemu nyingine, pia inasababisha ajali ya barabarani.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Manyara katika wilaya Hanang, mimi naitwa Marcel Lazaro na hii ni Global TV. Endelea kuwa pamoja kwa ajili ya taarifa zetu mbalimbali. Hakikisha umelike pamoja na kushare taarifa zetu. Kubwa zaidi, subscribe channel yetu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.